Kuna maneno ukiambiwa ni roho,
There are words when you are told are spirit
Mm.
tena ni uponyaji.
Yes.
and they are healing.
Na kuna maneno ukiambiwa ni roho,
And their words when they tell you, they are spirit
Yes.
tena ni ugonjwa.
and a disease.
Mm. Yes.
Chochote kinacholeta matokeo kwenye maisha yako,
Yes.
Anything that brings results in your life, whether they are
yawe mabaya au mazuri,
Mm.
evil or good,
hakisababishwi na mwili,
is not caused by the flesh.
Mm.
kinaanzia rohoni.
They begin in the spirit.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hata muone tajiri,
Mm.
Even when you see a rich person, even when you see a leader,
hata muone kiongozi, hata umuone mwenye mamlaka, mamlaka yake yapo kimwili, lakini hayasababishwi na mwili.
even when you see the authority person, he's the authority. They are in the flesh, but they are not caused by the flesh.
Mm.
Hata muone bilionea duniani, umuone tajiri yoyote, maana yake lazima kuna nguvu ya rohoni
Even when you see a billionaire in the world, you see any rich man, it means it must have the power of the
Mm.
anaitegemea.
spirit that is depending on.
Mm.
Sasa hapa tofauti ni hivi: anayetegemea nguvu halisi, nguvu sahihi ya Mungu,
Now the difference is this. The one who depend on the true powers of God, when they prosper,
akifanikiwa, mafanikio yake ni original.
their prosperity is original.
Amen.
Anayetegemea nguvu za uchawi, akifanikiwa, utajiri wake ni feki.
The one who depend on witchcraft, if they prosper, their riches are fake.
Unaelewa? Ni feki.
It's fake.
Kukitokea nguvu ya Mungu kama hii tunavyoiachilia, watu wa Mungu wanavyofanikiwa, yule aliyekuwa anatumia nguvu za giza huwa anashuka chini.
If it appears, the power of God like the one we release, when people of God prospers, the one who was using the power of darkness, they go down.
Yes.
Do you understand?
Amen.
Na mwaka huu, sio mwaka kesho, mwaka huu watu wa giza watahaha sana.
And this year, not next year, this year, people of darkness, they will suffer a lot.
Amen.